Tesla ni kampuni ambayo imepata umaarufu sana hasa katika kipindi cha hivi karibuni, na hii ni baada ya kampuni ya Tesla kuweza kufanikiwa kutengeneza magari yanayotumia umeme. Na katika magari haya yanayotumia umeme yanakuwa na option zaidi ya moja. Baadhi ya magari yanakuwa na uwezo wa kuendeshwa na dereva, lakini at the same time pia magari hayo hayo yanakuwa na uwezo wa kujiendesha yenyewe. Hii system ya magari haya kujiendesha yenyewe inajulikana kama Autopilot. Moja ya magari ambayo yanatumia system ya Autopilot ni Tesla Model S. Ni gari mpya ambayo imeweza kuwekewa hii system ya Autopilot ikiwa na uwezo wa kujiendesha yenyewe. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakwenda kuviangalia katika swala zima la teknolojia ni kwamba sio kila teknolojia ambayo inakuja iko perfect au inaweza ikafanya kazi katika ufanisi wa 100%. Baadhi ya teknolojia zinakuwa zinashindwa kuweza kufanya kazi kwa wakati fulani kutokana na hitilafu mbalimbali au kasoro mbalimbali ambazo zinakuwa ni kasoro za kiufundi. Kwa mfano Tesla Model S huwa ikiwa katika mode ya autopilot inategemea kamera zake na sensa kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala zima la autopilot. Kwa maana kwamba inategemea sehemu ambayo kutakuwa na mwinuko, basi gari hili itaweza ku sense kwamba kuna mwinuko na litaweza kuactivate brake system ili kuweza kupunguza mwendo. Lakini siku za hivi karibuni tumeona moja ya taarifa ambayo inaonyesha ni kama ilikuwa imeshika breki kwa ghafla ikiwa katika daraja la San Francisco Bay. Na hii iliweza kusababisha takriban magari 8 ambayo yalikuwa yanakuja upande wa nyuma kuweza kupata ajali na watu zaidi ya 9 waliweza kujeruhiwa, na hii pia ilisababisha barabara ikawa imefungwa kwa zaidi ya lisali moja. Na kwa baadhi ya taarifa nyingine zinasema kwamba ndani ya gari ya Tesla Model S ni kwamba alikuwepo dereva, lakini aliweza kuactivate mode ya autopilot, lakini alishangaa tu kwamba gari imesimama tu ghafla na hakuwa na jinsi nyingine ya kuweza kufanya, kwa sababu autopilot ilikuwa ni mode ambayo ni gari yenyewe ilikuwa inajifanyia maamuzi ya kuendesha na kusense. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba system ipo na teknolojia ipo, lakini kuna wakati inakuwa na kasoro, na inapokuwa na kasoro basi inaweza ikatugharimu kwa namna moja au nyingine. Hii ni Sukatechtz. Asante sana kutazama video hii na kusika kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale tunapozi upload. Uwe na wakati mwema, kwa heri.